Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi naitwa Ludovic Koradi, natokea Muivaro Lodge.
Amen.
Mimi napenda kumshuhudia Mungu matendo makuu aliyonitendea.
Ndio.
Ushuhuda wangu unaanzia mwaka juzi 2021. Nilikuwa nasumbuliwa na roho ya ulevi, kuvuta bangi, sigara. Ikawa inanisumbua hiyo roho kuanzia nikiwa mdogo, kuanzia miaka 12 ndio nilianzaga kunywa pombe
Ulikuwa unakunywa pombe na kuvuta sigara na bangi.
na bangi. Na bangi. Sigara pakti zilikuwa zinitoshi. Bangi navuta asubuhi, mchana na jioni. Pombe na kunywa pombe za kila namna, sio gongo, sio pombe ya kila namna nilikuwa nakunywa. Nikatamani kuacha hizo pombe, nikashindwa kabisa. Mama, ndugu, hata na majirani walionionea huruma kwa namna nilivyokuwa nateseka, wakajitahidi wa mama wengine wakasema ngoja tukupatie maziwa haya ambao mama ananyonyesha watoto tunasikiaga ni dawa. Wakanipatia, ikusaidia kitu. Nikaendelea kuteseka kwa muda mrefu. Hatimaye siku moja tukiwa kazini, akaja ndugu yangu mmoja, ni mshirika wa mahali hapa. Akanambia, ndugu yangu, nini inayokutesa? Nikamwambia, ndugu, si unaona mwenyewe, asubuhi nimelewa, mchana nimelewa, jioni naanguka barabarani. Yaani ikafika mahali hata nguo ya kuvaa sina. Yaani hata kiatu cha kuvaa mguuni hamna, ni kulewa masaa yote. Mpaka nikazeeka, nikaa kama mzee wa miaka 60. Nikaendelea kukaa hivyo hivyo, akawa ananishauri. Siku moja akaleta simu yake kubwa, akanionyesha madhabahu hii, kipindi ikiwa ni kule Ngaramtoni, mtumishi wa Mungu akiwa anahubiri. Akaniambia twende hapa, Mungu atakusaidia. Justin, nikamwambia Justin, kwa kweli ngoja nitaangalia kama nitaweza. Akaniambia twende ndugu yangu, jitahidi, angalia kwa kila namna, hata nauli nitakusaidia. Ikafika mahali nilikuwa napata hata 10,000, 15,000, ikawa inashuka hata 15,000 haifiki tena, napata shilingi 5,000, na nikipata nakimbilia kwenye pombe tu. Yaani ikawa ni pombe ni pombe. Sasa siku moja alivyonishawishi mpaka nikaja Vukaorda nikiwa Ngaramtoni. Siku moja ikawa ni matamko Jumatano kama siku ya leo, bila kusahau ilikuwa ni mwezi wa 10 tarehe 3. Baba akasimama akasema kuna watu wanaesumbuliwa na pua. Pua zao kila wakiona kitu chochote, iwe ni chakula kinapikwa kizuri, iwe hata kama ni kinyesi wamekutana nacho, hawasikii harufu. Wengine masikio yao hayasikii vizuri. Nikamwambia na mimi Mungu si unisaidie, si unionekanie miongoni mwa watu ambao wasikii harufu ya kitu chochote, na mimi nikisikia harufu ya pombe au ya sigara au ya bangi nisitamani tena. Kwa kweli Mungu alinisikia ombi langu, akaniponya. Alivyoniponya nikatoka mahali hapo, tukamaliza ibada, nikaelekea nyumbani, nikapita kazi zile njia ambazo tuko nalewaga. Ikawa ile roho inanishawishi, nenda kanywa hata 2,000 bwana, kwani kuna shida gani? Kesho si utakombolewa tena? Nenda kanywa hata shilingi ngapi, kesho utasaidiwa tena. Nilivyoishinda hiyo roho
Nani anakuambia hivyo?
yani kuna kitu kinaniambia ndani ya roho yangu sana nilivyotoka ibadani jioni siku ya Jumatano kama leo.
Kitu kinakuambia ndani yako.
Nenda kanywa hata 2,000 bwana, na kweli mfukoni nilikuwa nina hela kama 20,000. Nenda kanywa hata 2,000 bwana, usiogope, utarudi kanisani utaenda kusaidiwa tu. Na nyingine naambia usiende, Mungu ameshakukomboa.
Oh.
Kupitia madhabahu ya mtumishi wa Mungu umeshakombolewa, usiende, nenda nyumbani.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Kwa kweli
Kwa hiyo ukashinda ile hali ambayo ulikuwa unaisikia ya ushawishi, chukua hata 2000 bwana, nenda na utakombolewa tena. Lakini sauti nyingine nakwambia ndani umeshakombolewa, usirudie tena. Kwa hiyo hiyo ndio ikashinda ndani yako
Sirudie tena. Ikashinda mpaka leo.
mpaka leo.
Sijawahi.
Mpe Yesu makofi ya nguvu kabisa. Kwa hiyo ndio maana umekuja umshukuru Mungu kwa jinsi alivyokushindia.
Nimekuja kumshukuru Mungu, maana kuna kitu kinanisumbua kinasema usiende kushuhudia, lakini kuna msukumo ndani yangu ananiambia kamshuhudie Mungu matendo makuu aliyokutendea. Ndio nikaja leo. Ushuhuda wangu wa pili kwenye ile semina ya mapooza, ya kung'oa mapooza.
Ndio.
Tumehudhuria semina siku ya kwanza, tukahudhuria semina siku ya pili Ijumaa, Jumamosi tukawa tuko kwenye kazi zetu kwenye Moram.
Ndio.
Tukasema tufanye kazi haraka haraka, maana kawaida tunaendaga kazini, ikifika ule muda wa kanisani tunaacha kila kitu tunakuja kanisani.
Sawa.
Tukasema basi tufanye kazi haraka haraka angalau tupate hata namna yoyote tuondoke. Tukafanya kazi, tukafanya kazi, tukahudumia gari ya kwanza, gari ya pili. Ikawa sasa Kuna aina ya jabali ilikuwa imesimama mahali hivi. Tukanachimba mora haraka haraka ili tuondoke, maana muda ulikuwa umeshakaribia saa 6, ilikuwa ni siku ya Jumamosi, tuwae tukamalizie ili tusije tukakosa.
Sawa.
Tukapiga kazi ile, tunapiga kazi, nikachimba mora, nikachimba mora, ikawa kuna kitu kimesema, hem, toka kwanza watu wapakie. Nikatoka, nikakaa hapo pembeni. Tukapakia, tukapakia, wakapakia, wakapakia, akasema ngoje kwanza tuwashe hii gari maana haipigi. Dereva hangaika washa gari haipigi. Fanya hivi hamna. Dereva akanasema Dodo, amka embu jitahidi ufukulie gari ili isukume kwa nyuma ipate kunanilili wake. Nikamwambia dereva ngoja kwanza. Dereva akasema leta beli. Nikamwambia ngoja kwanza. Ile namwambia ngoja kwanza. Lile jabali likaachia. Likawashika watu wawili wakafa pale pale, mmoja akashikwa miguu. Mimi kama Mungu ameniweka kwa pembeni, maana mimi ndo nilikuwa nachimba moram kule ndani. Mungu akaniokoa na hiyo roho ya mauti.
Kwa hiyo wale wenzako wakaangukiwa na hiyo kifusi cha hiyo jiwe.
Wakaangukiwa na hiyo kifusi, Wawili wakafariki.
wakafa.
Na yule dereva alikuwa afe, mimi ndo nilimzuia, nikamwambia usihangaike, ila Mungu ndo alikuwepo hapa katikati yetu. Mimi nikapona, mwingine akashikwa miguu. Ikawa ile roho ya upinzani sasa tusije tukamalizie ile semina kwa vikao, lakini nikasema lazima kanisani nije. Kesho yake tukakutana na upinzani mkubwa, kanisa lenu linaua watu ndio maana mkaenda kanisani sijui nini, maneno mengi. Lakini tukamwambia sio sisi, ni Mungu, tungeacha kumalizia semina jamani, na kama watu wamekufa kanisa ndio tumewatakia. Hivyo hivyo hali ikatokea hivyo, tunaenda sijui kwa wazee kusema kwamba nyinyi ndio mmeua wale watu. Tukamwambia sisi hatujawaua watu jamani, mimi mwenyewe nilikuwa miongoni nife. Wakaongelea yale maneno, lakini Mungu akasaidia, tukawa tunakuja kanisani, ile hali ikaisha, lakini walitusingizia mambo mengi mno.
Mungu akubariki sana. Hali hiyo isitokee wala kisasi kisiwe juu yako, na ulevi usirudie tena, na neema ya Mungu ikawe juu yako, na utumishi wa Kristo ukawe ndani yako, kwa jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi.